Amefanya mkutano na uongozi wa chama hicho katika kaunti ya Kakamega, ikiwemo viongozi wa chama hicho kutoka kaunti zote 12. Chama cha KANU kisema kimeanza shughuli ya kuwasajili wanachama wapya, hususan vijana na kina mama. Chama hicho kiahidi kuwafadhili wagombeaji wote watakaowania nafasi yoyote kupitia tikiti ya KANU. Moi akisema chama cha KANU kipo katika safari ya kuleta mabadiliko ya kikatiba kupitia BBI na atafanya kazi na viongozi wa jamii nyingine katika nia yake ya kisiasa ya mwaka 2022. Mkutano huo ulifanyika katika eneo la Khwisero na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali.
Members, tuko na safari. Tuko na safari ambayo tunaenda na unajua ndio nini tunaelekea na ndio nini tunalenga. Okay? Do not deceive yourself, tunaenda hiyo njia. Tulisema vile ulisema wakati tulikuwa huko Kasarani the last time. Yes? So ujipange hivyo. With that in mind. Vile executive director amesema, amepatia nyinyi targets. It is so important tukuwe na hawa watu huko grassroots. Kwa ward vile ameeleza nyinyi membership ya recruitment, this is the target we want. So kila pale ambayo tunaenda wameanza. Ile kama huko, can you imagine hata huko Nyeri already wameanza yao. So kila pale ambayo KANU iko, na unajua KANU ilikuwa kila pale. So that is ongoing. Next week Mungu akipenda utanisikia niko huko Lamu na Tana. Pale tuko na watu wetu sana. And the message is the same. Vile tunaeleza, tayarisha wananchi huko ground. Yes? Alafu nyinyi na the office utaanza programs for me hapa Kakamega chama. Kusema tafadhali chama, tunataka ukuje for this particular function, kuja tusaidie wananchi. Yes? Iko kitu kanisa, ya mama, ya vijana, things which you know which is exactly ile itashika roho ya watu wetu hapa.
Haya.